Pale Matandu katika shule ya msingi Matandu kulikuwa na hafla ya sherehe za maadhimisho ya mahafali ambayo wamehitimu darasa la saba. Watoto hawa mara baada ya kuhitimu darasa la saba tuna tamaduni ya kuwawekea maadhimisho yao ama siku yao maalum kusherehekea miaka yao saba waliokaa shuleni hapo. Watoto hawa walipata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, walipata nafasi ya kupewa nasaha mbalimbali na wazazi, walimu pamoja na wafanyakazi wengine kwa namna mzuri kabisa kuwashauri ni kwa namna gani ambavyo wataenda kuishi maisha mengine mtaani miezi hii michache kabla hawajachaguliwa kuendelea na masomo. Bi Mwajuma Wakambi, yeye kama mkuu wa shule alipata kuzungumza changamoto zilizopo ndani ya shule hiyo, changamoto ambazo zinatakiwa zichukuliwe hatua na wadau wa elimu, kama ndugu yetu mgeni rasmi ALBEA Chilambo alivyopewa mzigo huo wa kuwa mgeni rasmi, anatakiwa abebe jukumu la kuhakikisha baadhi ya changamoto anazichukua na kuzifanyia kazi. Yamezungumzwa mengi ndani ya risala hiyo, ikiwemo ukosefu wa vyoo na mambo kadha wa kadha. Mwajuma Wakambi huyu hapa akizieleza changamoto hizo.
Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio katika shule ya msingi Matandu. Moja, uwepo wa ushirikiano kati ya walimu, wazazi, jamii, viongozi, wanafunzi kwa ujumla, hali inayopelekea uwepo wa amani katika eneo la shule. Mbili, uwepo wa umeme, chanzo cha maji ambacho ni kisima tulichochimbiwa na wahisani kutoka katika ubalozi wa Uturuki nchini Tanzania kwa kushirikiana na taasisi ya Rehema Foundation tumeweza kupata chanzo hiko cha maji na maji tunayapata. Hata kama kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kupitia chanzo hiko cha maji hasa kwenye mashine. Tatu, kupanda kwa ufaulu wa kitaaluma kwa miaka 3 mfululizo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulizonazo katika shule ya msingi Matandu. Moja, upungufu wa vyoo tosherevu kwa walimu na wanafunzi. Mbili, uhaba wa nyumba za kuishi walimu. Tatu, uchakavu wa nyumba za walimu, madarasa ya wanafunzi na samani za shule. Nne, baadhi ya wazazi kutokuweka kipaumbele katika masuala ya elimu, mfano uchangiaji wa chakula hasa kwa watoto ambao wanamudu kwenda kwenye mitihani ya taifa. Mbili, ununuzi wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia ambavyo vinahitajika kwa wanafunzi. Kwa asilimia chache wazazi baadhi yao wanashindwa kuwa na ushirikiano kwa watoto wao. Tano, uhaba wa madawati. Sita, kutokuwepo kwa vifaa vya kielektroniki mfano kompyuta na mashine kubwa ambazo zinaweza kutuwezesha kuburuza karatasi hasa vipindi vya mitihani.
Mara baada ya mwalimu mkuu kueleza kwa namna gani ambavyo shule hiyo imekuwa ikikabiliana na changamoto na mambo kadha wa kadha ambayo mwalimu ameyazungumza, lakini ulifika wakati wa mgeni rasmi kuzungumza neno mara baada ya kusikia hotuba mzuri ambayo imetoka kwake mkuu wa shule. Lakini mgeni rasmi ambaye alitarajiwa ahudhurie kikao hicho ni ndugu yetu Albea Yusufu Kirambo, lakini yeye kwa sababu ya dharura, kwa sababu ya majukumu kadha wa kadha, akaona ni vema mkaimishe Mwajabu Yusuf Rajabu ambaye ni afisa mifugo kata hiyo ya Kivinje, na yeye alipata nafasi ya kuzungumza mara baada ya kusikia kwa undani wake kuhusiana na changamoto ambazo zinawakabili shuleni hapo. Lakini yote kwa yote amesema zile zingine ambazo zinaweza kuzichukua na kuzifikisha kwa wadau, kaona ni kwa namna gani zinapatiwa ufumbuzi, basi nitazibeba, lakini zile ambazo mgeni rasmi alitarajia azipokee na kuzifanyia kazi ikiwemo ukosefu wa vyoo, basi mgeni rasmi amekuwa na neno jema, neno lenye faraja, neno ambalo linaweza likatengeneza matumaini kwa uongozi wa shule na wanafunzi kwa ujumla wake.
Taifa tulilopo linahitaji vijana wimbi kubwa wenye elimu ambayo watakuwa wamepata elimu hiyo kuanzia msingi na ngazi nyingine, na sio kukaa vijiweni kuanza kuiponda serikali haijafanya hivi haijafanya hivi. Hapana, mnatakiwa muwe vijana wema. Mungu awasaidie mfaulu, muendelee na levo nyingine ili muweze kupata elimu nyingine.
Elimu ni daraja la mafanikio kwa watu wetu, ndio tunaanza safari. Na pia nipende kuwakumbusha wazazi kuhusu suala zima la malezi ya watoto wetu, kwani dunia ishakuwa na mambo mengi. Usipomfundisha mwanao matendo mema, ulimwengu utawafundisha watakavyo. Wazazi, tukae na watoto wa kike, tukae na watoto wa kiume. Hizi ni zama za uwazi, mwelekeze mtoto ili ajue duniani kunaendelea nini. Hizi sio zama za kufichana fichana, mweke wazi. Sasa hivi kuna magonjwa, kuna mimba za utotoni na vitu kama hivyo. Vijana wa kiume kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, hatimaye wanaharibika na kuweza kuharibu ndoto zao. Kwa hiyo wazazi, tunaomba tuwe makini na hilo na tuweze kuwakumbusha vijana wetu mara kwa mara wawe vijana wema pindi watakapokuwa mtaani. Nimesikia risala iliyosomwa vizuri na wanafunzi wetu pamoja na hotuba aliyotoa mkuu wa shule. Changamoto mlionayo ni uhaba wa nyumba za walimu, uhaba wa madawati, kutokuwepo kwa upatikanaji wa chakula shuleni, miundombinu michache, usambazaji wa umeme na maji shuleni. Changamoto hizi tunazichukua tunazipeleka serikalini na kwenda kutafuta wadau mbalimbali ambao wataweza kutusaidia kufanikisha hili jambo. Mungu akipenda, mwakani tena mahafali kama hii, changamoto kama hizi zisiweze kuongelewa tena. Changamoto nyingine mlisema mna upungufu wa matundu ya vyoo. Ndugu ALBEA Yusuf Kilambo amesema atatoa kiasi cha shilingi 500,000 ili kuweza kumalizia hayo matundu ya vyoo. Na pesa hiyo mwalimu mkuu utamtafuta ALBEA Kilambo mnamo tarehe 5 mwezi wa 10, na maanisha wiki ijayo atakupatia hiyo pesa. Pia ndugu ALBEA Yusuf Kilambo ameniagiza niwaambie kwamba kifaa cha kielektroniki kwa ajili ya kutolea fotokopi atakinunua kipya na cha kisasa zaidi tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa hiyo mkuu wa shule ataenda atakabidhiwa hivyo vitu vyote.